Unyenyekevu haujamaanisha kwamba uwe mwoga mbele za watu, ila uwe mwoga wa kumwogopa Bwana Mungu. Ukiangalia neno la Mungu katika Zaburi sura 2 mstari wa 11 inasema hivi: mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Amen. Unasikia neno la Mungu linatuambia mara moja kwamba tumsifu Bwana, tumshangilie na tumtumikie kwa kutetemeka. Sio watu watutetemeshe, lakini tutetemeke mbele za Bwana. Sasa huko kutetemeka kunaonyesha kumheshimu Mungu, kunaonyesha kunyenyekea mbele za Mungu. Sio sasa wewe uanze kunyenyekelea wanadamu unyenyekevu ambao ungempatia Mungu. Mungu ndiye anayetisha kuliko wanadamu wote. Ndiyo maana anatuambia kwamba tutetemeke mbele zake. Njoni mbele zangu kwa kutetemeka. Sio uende mbele za mtu uko natetemeka. Kuna wengine wanaendaga mbele za baba yao baba umzazi anatetemeka mpaka mtoto anashindwa na vya kuongea. Kuna wengine wanafanya watoto wao kuwa hofu na kuwaogopa. Yaani akiona mzazi wake anaona ni kama vile ameona chui. Hiyo haiko mapenzi ya Mungu. Hapana. Ikiwa kama Mungu anasema njoni tusemezane, leteni haja za mioyo yenu, njoni tusemezane, tuongee na Mungu. Sasa wewe mzazi ambaye hauongei na mtoto wako, mtoto anakuona ni kama vile simba, ni kama chui. Sasa unaona huko mapenzi ya Mungu kweli? Eti njoo akuheshimu. Ndio hatutawazoea sana mpaka watukose. No, mpaka tukoseane heshima, lakini tunapaswa kuhojiana na watoto wetu, tunapaswa kuhojiana na watu wengine, tunapaswa kuzungumza. Kuna rafiki yangu mmoja aliweza kuniambia hivi kwamba yeye wakati walikuwa nyumbani kwao ana baba yake mzazi, akasema kwamba mimi mahali nimekomalia ni mahali pa shida. Akanishuhudia hivyo kwamba mimi nimekomaa katika hali ya shida sana. Hakuna siku niliwahi kuona baba mzazi akicheka. Huyo ndugu akaniambia hivyo, huyo rafiki akaniambia kwa ushuhuda wake kwamba hakuna siku katika maisha yake hakuwahi kuona baba yake mzazi iko na cheka. Hakuna kucheka na watoto, hakuna kuongea na watoto. Yaani baba yake mzazi akikuja tu basi kila mtu anajikusanya mahali alipo na kutetemeka na kuogopa. Sasa nikaona huyo rafiki wakati alinipatia ushuhuda huo, iko ananishuhudia jinsi walivyokomaa kwao. Eti mama yao ndiye alikuwa anazungumza nao, anacheka angalau kidogo, anawachangamkia, lakini baba ni kama vile simba. Alipokuwa akiingia tu uwanjani, basi watoto kimya, watoto wanajua, wanaona ni kama vile simba anaingia nyumbani, anaingia uwanjani. Hapo mara moja unapita unaona kwamba huyo mzazi hana tunda la unyenyekevu. Sasa unakutana wazazi kama na hao ambao wako wababe. Mtoto anaweza kuharibika bila wewe kujua, kwa sababu mtoto anakuogopa. Sijasema kwamba watoto hawawezi kuharibika na mnaongea nao, maana kuna watoto wengine nao ni watundu, ni wafichi. Lakini jitahidi angalau uongee na watoto, ucheze na watoto, uongee na watu wengine, uonyeshe ile humbleness. Hata kama ni mtoto mdogo, onyesha angalau ile humbleness, ile unyenyekevu. Hautopita unajigaragaza chini sasa katika udongo eti ndio uoneshe usarabu kama uko mnyenyekevu. Hapana. Lakini unaweza kunyenyekelea hata na mtoto. Mtoto naye anakuona kama vile binadamu, sio akuone kama chui. Sasa niliposikiliza jinsi huyo rafiki alikuwa akiniongelesha hivyo, akinishuhudia juu ya babaye mzazi, namna alikuwa mkali mkali, ni mkali mpaka hivi ni mkali. Yaani ukali wa babaye unapita kipimo. Nikasikia katika kushuhudia kwake aliumia kabisa, kuna kitu ambacho kilimuumiza mroho yake. Sasa nilipomwangalia nikamuonea naye huruma. Kwa nini nilimuonea huruma? Jambo moja ambalo niliona sasa na mimi kama vile linaniumiza.
Sasa huyu mtu anasema kwamba nyumbani kwao baba yao hakukuwa anawachekea hata kuwaongelesha vizuri, yaani ni kukaripa karipa tu. Sasa ilimbidi naye sasa, kama alichukizwa na jambo lile kutoka kwa babaye mzazi, ilimbidi sasa naye mahali sasa alipokuwa anaanza kujenga naye familia yake, maana alikuwa na familia yake. Sasa jambo ambalo na mimi niliona kama vile sio nzuri kwake, familia yake naye huwa hacheki na watoto wake. Watoto wake wakimuona wanatafuta pa kuficha nyuso zao. Sasa nikasema kwa roho yangu, kama huyu mtu aliweza kuishi na babaye mzazi, akaona baba yake iko na hiyo tabia ya kutokucheza na kucheka na kuongea na watoto wake. Sasa yeye alipaswa kurekebisha na kubadili ile sura mbaya ambayo aliiona ndani ya mzazi wake. Alipaswa sasa yeye kuwa modele mzuri, yani alipaswa kuwa example nzuri kwa watoto wake wala kwa jamaa yake. Sasa unakutana naye ile ile karakta, ile tabia alitoa kwao, ikamuumize, ikamkwaza, naye anaiendelesha kizazi kwa kizazi, kizazi kwa kizazi. Unakutana watu wanatawaliwa na vitabia vya kutoka kwenye vizazi vyao. Ingawa wameokoka wanajiita ni walokole, lakini wangali wanafungwa na zile sheria za kizazi chao. Sasa wewe ndio unapaswa kukata, wewe mwana wa Mungu ambaye umeshaokoka, ilikubidi ukatikize ile cheni ambayo ni mbaya iliyowafunga katika kizazi chenu, ambayo uliona kwamba hii haifai. Sasa wewe ndio ulipaswa kuikata na kuiondoa kwa jamaa lako. Lakini cha ajabu naye anafanyia naye jamaa lake hivyo, haongei na familia, hachangamki ndani ya familia, yaani ni mubabe mubabe naye. Sasa nikasema hii ndio uselfish hii. Kama Biblia inasema kile chenye hautaki wakutendeye na wewe usikitendeye mwingine, kwa nini hasa huyu ameona babaye iko na karakta hiyo, iko na tabia hiyo chafu na ilimchukiza? Sasa yeye alipaswa sasa kuja kuitendea familia yake. Anasema niliona huyu mzazi hakuwa anafanya hiki, acha mimi nikifanyie familia yangu. Hapo ndipo nakutana watu wanashindwa na kujinyenyekeza na kuonesha moyo wa utulivu na unyenyekevu. Lakini anaendelesha, angali analaumu kwamba babaye ni mkali, ni mbaya. Sasa yeye anashindwa kuona naye namna anaenda kurithi ile asilia mbaya ambayo ilimuumiza utotoni, naye anairithi, anaanza kuifanya kwa watoto wake, kwa jamaa lake. Mambo mabaya sana. Kuna mambo mengine ambayo tunapaswa kubadilisha. Sio kwa sababu hawa walitesanga wake zao na sisi tuendelee na kutesana na kuteseka. Sio kwa sababu hawa wamama walikuwa wanakuwa wababe kwa waume wao na sisi tuendelee hivyo. Kwa sababu hawa wamama walikuwa washirikina wa kugusagusa tu madawa, basi na wewe mwana wa Mungu ulishaokoka unajitaji kwamba umeokoka uwe wa kugusagusa tu madawa tu wanaume tuwafanya nini? Hapana, kuna zingine waya za giza tunapaswa kuzikata. Tunasema no, nimeshaokoka. Tazama ya kale yamepita, nayo yamekuwa mapya sasa. Hiyo ndio inakuonyesha kwamba umekuwa born again. Sasa kuna wengine wanajishikisha tu, niko born again, niko born again. Born again mwenyewe hafanani na matendo yake ya born again. Yaani hayafanani na ule born again iko nasema kama alishaokoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tuko kwa neno ambalo linatufundisha kunyenyekea mbele za Mungu na kumtetemekea Mungu kuliko kuwatetemekea wanadamu na kuwahofu wanadamu. Tunaenda kwa jambo linalosema upole. Upole ni mzuri, maana upole na unyenyekevu yanaenda haya mambo mawili sambamba. Sasa upole huu ambao watu wengi huwa wanafanya upole, yani huu upole sasa haujamaanisha wewe kwamba umeambiwa huo mpole. Upole huo haujamaanisha kwamba uwe sasa ndo ujinga. Maana neno la Mungu linasema kwamba mjinga huamini kila neno. Sasa neno la Mungu linasema tuwe wapole kweli, lakini katika upole huo tujilinde tusije kuwa wajinga. Mtu akikwambia kila kitu okay, Mtu akikuonyesha kila okay, ni sawa ni sawa, tumia akili yako vizuri na ujue lile ambalo linalokupasa kufanya na lisilokupasa kufanya usilifanye. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mtu anapaswa kuwa mjasiri. Na ujasiri sasa huo haujamaanisha sasa wewe uanze kuwa na kiburi juu ya ujasiri. Hapana. Ujasiri haujamaanisha uwe na kiburi na kuwaonea wengine na kuwatawala wengine kwa ubabe. Hapana. Cheo kinaleta kiburi. Cheo kinafanya mtu kuwa mjasiri, lakini usitumie cheo chako kuwabonyeza wengine watu. Cheo chako kisikufanye uwe na kiburi, hapana. Mungu wetu atusaidie sana. Heshimu watu, maana haujui huyo ambaye uko na mdharau na kumuona hafai, kesho anaweza kukusaidia wala kasaidia umoja wa jamaa lako wala watoto wako wala wajukuu wako. Ndio maana Biblia inasema katika Mithali kwamba tupa chakula chako usoni pa bahari, utakikutana kesho mbele ya safari, utakikutana hapo mbele. Tenda mema kisha uende zako. Yale mema hayaozi, Bwana atakulipa usipovunjika moyo. Lakini usitende mema na uganganie hapa hapa sasa ndo naye atanilipa mema. Hapana, utavunjika moyo sana. Bwana tusaidie sana. Lakini tuko kwa neno ambalo linatuambia kwa ajili ya kunyenyekea. Tukiangalia katika Mathayo sura 15 mstari wake wa 25 hadi 28, tunasoma ili tuangalie neno la Mungu linasema nini hapa. Mathayo 15 sura 15 mstari wa 25 mpaka 28. Neno la Mungu linasema hivi: naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Amina, amina. Tumesikia namna huyu mwanamke alikuwa na tatizo, mwanaye alikuwa anaumwa, lakini alimjia Yesu, akajua kwanza kumbembeleza Yesu kwamba angalia hitaji langu, mwanangu nataka apone, anagonjwa. Bwana Yesu akamwambia neno gumu sana kubwa, ati hakuna mwenye anaweza kupatia chakula cha watoto wake imbwa. Sasa huyu mama hangekuwa na unyenyekevu, angepita na charuka na hasira anaenda. Lakini katika tunda la unyenyekevu huwa ndani imani. Unaona, mwanamke huyu akaonyesha unyenyekevu, akasema, Bwana, najua hata kama umeniita mbwa, lakini najua. Lakini akajibu bila makali, akajibu bila ukali wala kugazibika. Akasema, najua hivyo, hakuna mtu anaweza kuharibu chakula chake cha watoto wake akipatie mbwa, lakini hata hizo imbwa nazo zinahitaji kukula yale makombo yanayoanguka katika meza za Bwana wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati Bwana akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Haukucharuka na maneno. Wengine hapo wangetusi wakasema mambo mengi sana. Bwana Yesu akaona unyenyekevu ndani ya ule mwanamke. Bwana Yesu alifanya nini? Akamwambia, mama, naona imani kubwa ndani yako. Kwa hiyo iwe hivyo na iwe hivyo kama unavyotaka, kama unavyotaka. Bwana asifiwe sana. Bwana tufunze kuwa na unyenyekevu. Kuna wakati unaweza kuombea hitaji, unasikia lina kawia, linakuwa miaka, linakuwa gumu, na basi mimi na wokovu na acha. Unaanza kutusi wokovu, unaanza kusema Yesu nini vibaya. Lakini Bwana tusaidie tusiwe katika namna hiyo, tusiwe watu wa namna hiyo. Huyu Mwanamke asingalinyenyekea mbele ya Yesu, hangepata jibu lake, lakini alijinyenyekeza akasema najua hivyo, lakini na hizo imbwa nazo zinahitaji kupata chakula yenye mabaki yenye yanadondoka kwenye meza ya bwana zao. Yesu akasema kweli hii imani ya huyu mwanamke iko extraordinary. Akasema iwe pale pale. Ati Biblia inasema na hapo hapo mwanaye akapona saa ile ile ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana tupatie unyenyekevu wa pendo. Tunda la unyenyekevu ni zuri sana. Tunda la unyenyekevu ni kubwa, ni nzuri sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasoma kwa kuongeza tena, tunaangalia kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 8 mstari wake wa 2. Mathayo 8:2 hadi 13. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Natazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitowe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja kumponya. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi na wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kulia, kilio na kusaga meno. Naye Yesu akawaambia yule akida, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Bwana tusaidie sana na Bwana tubariki. Unaona hapa ni kwanza anatanguliza unyenyekevu, na mmo humo mnakuwa na imani ya kuaminia. Mgonjwa analetwa, mgonjwa anasema, Bwana nataka uniponye, unitakase ukoma huu. Bwana Yesu akaangalia ndani yake, akaona kwa kusema kwake kuna unyenyekevu na humo mna imani. Akamwambia Bwana, akamponya, akamwambia iwe hivyo. Sasa huyu akida ambaye Bwana eti akashangaa, akaona kwamba huyu mtu yuko na imani kuzidi wengine wote, mwenye cheo chake eti umwambie ajishushe ni vigumu kwa ulimwengu. Mtu akiwa na cheo na masikio yote napita na panda, unakutana kila kitu chake chote kiko extra extra, yani kinazidi vya wengine. Yaani unajikuta viungo vyake vyote viko ni kama vile vinazidi viungo vya wengine. Mtu akiwa na cheo. Lakini Yesu akasema kweli huyu akida ambaye alimwambia Bwana mimi sistahili. Unyenyekevu nasikia hapo, unyenyekevu mkubwa sana.
Yeye anajua kama naye anaajiri watu, anajua kama naye iko na watumishi wake wenye anatumaga, wende leta hiki na wanaleta, fanya hivi na wanafanya. Lakini mbele ya Yesu akajinyenyekeza akasema, Bwana, naomba uniponyee huyu mtumishi wangu. Sikia wana wa Mungu, namna wengine wako wanafurahia wengine wapone, lakini madhehebuni tunaambiwa watu wengine wanasema kwamba Yesu anaponya watu, wao wanakwazika, wanagazibika. Lakini huyu akida analeta mtumishi wake, anamuombea kwa Yesu, Bwana mponye, naomba umponye huyu mtumishi wangu, maana yuko paralyzed, alikuwa na ugonjwa wa kuwa paralyze. Sasa akamwambia hawezi, analala nyumbani. Yesu akamwambia acha, nitakuja kumfanyia deliverance kunyumba, nitakuja kumwombea kunyumba. Ule akida akasema kwa unyenyekevu, Bwana, mimi mwenye dhambi mimi. Hiyo ndio roho Mungu anataka tuwe nayo.